Bwana bibie Zeliha ametolewa out na bwana mkubwa Yusufu. Sasa Yusufu alikuwa anaulizwa hivi, mbona tumevaa hivi eh? Ambaye sikiliza mpenzi, kuwa mpole, kuna surprise nzuri nimekuandalia kwa ajili yako. Kwani hutaki kuolewa na mimi? Ambaye ndio nataka lakini sijakuelewa. Bwana mkubwa Yusufu akaingia mfukoni na kutoa pete na kumwonyeshea bibie Zeliha, kisha na akamvisha kidoleni kwake. Bibie alipagawa kinoma noma, akamwambia Yusufu, imenipendeza sana. Yaani Yusufu, I love you Yusufu. Kisha bibie yule akampiga busu zito bwana mkubwa Yusufu. Yusufu baada ya pale bwana akaenda akamnunulia tena maua. Bibie kununulia yale maua alizidi kuzuzuka, maua ni mazuri, yani Yusufu nimeyapenda kweli kweli. Yusufu akasogea mbele naye akaona maua mengine kama taji hivi la kichwani, akachukua na kuyanunua na kumvisha tena bibie kichwani na kumpa cheo cha umalkia, anamwambia kwamba wewe ni malkia wangu wa roho yangu. Bibie akampiga busu tena lingine bwana mkubwa Yusufu, anambia Yusufu, hiki ni nini mbele yangu? Kumbe bwana mkubwa Yusufu amemleta bibie hapa kwa ajili wafunge ndoa, tena hii ndoa ni ya serikali. Bibie akaulizwa, unamkubali Yusufu kuwa mume wako? Naye Yusufu, unamkubali bibie kuwa mke wako? Ndiyo, anakubali. Mwisho wa siku hao wote wawili wakatia saini kwenye kitabu, akasema kwa mamlaka aliyopewa natamka nyinyi kama mke na mume. Bwana mkubwa Yusufu akajipolea zake goma lake. Yaani sasa hivi Zeliha na bwana mkubwa Yusufu ni mtu na mkewe. Huku bwana mkubwa anambia imeenda vizuri, lakini sasa vipi, mbona upo kinyonge? Bibi Zeliha aliulizwa, sababu Zeliha alikuwa anatamani kweli watu wawe wengi, lakini bwana mkubwa Yusufu akamwambia hivi, wewe ndio mtu pekee ambaye upo na mimi na wewe ndio faraja yangu. Bwana mkubwa kaenda akamnunulia ice cream na akaanza sasa kula wote. Kwa upande wa pili sasa bwana mkubwa Hashmit anaruhusiwa kutoka hospitalini. Sasa kama kawaida yake Hashmit ubishi ni yeye na yeye kuelekea ndani. Ghafla bwana mkubwa Yavuzi anatokea. Yavuzi kufika hapa anambia haya, unafuata nini? Anambia nimekuja kuongelea swala la bwana mkubwa. Je, akamwambia kama ni hela hatutaki. Hata mtuambie sisi nini chochote hatukifanyi. Tupo tayari kuchukua maamuzi makali juu ya Jemu. Kumbe bwana mkubwa Yavuzi kashajipanga toka muda mrefu kwamba hata kama Jemu akitolewa atakuwa kizuizi cha yeye kurudiana na Bara. Imra kwamba tunafanyaje? Anambia sikiliza, hapa cha kufanya inabidi tukamshawishi Hashmit. Hasa Hashmit mwenyewe bana akamwambia wewe niambie ni kiasi gani hicho unachonipa tuongee wawili. Hasa bwana mkubwa Hashmit hakuambiwa kiasi chochote, bali aliambulia kupigwa vitisho vikali na bwana mkubwa nani? Yavuzi. Yavuzi alimpiga mikono mizito. Hasa Hashmit naye kama kawaida akaanza kujibu mapigo huku akileta na kijamii, sikiza kuna deki zako, una bahati umekalia mbali, nitakuvuruga. Hasa kwa upande wa pili usiku wake bwana Yusufu pamoja na bibi Zeliha wanarudi nyumbani wakiwa kama mke na mume. Kufika pale Yusufu akanyosha maelezo kwamba jamani, tumefunga ndoa. Taarifa zile njema zilifanya watu wengi wafurahi, kasoro mtu mmoja tu, Fidan. Fidan ndio mtu pekee ambaye hakuelewa kuhusiana na ile ndoa, huku akianza kuwasha moto, ambaye hivi mnawezaje kuoana eh? Dada unaoana kule kakangu na majanga vurugu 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 vurugu. Aziza akamwambia yuko sawa. Mama kaamka na kwenda kumkumbatia mwanangu, ambaye mwanangu, hongereni sana, mmefanya jambo la maana. Bibie Fidan yeye ni kufoka kufoka naye akaambia sikiza, unafanya kitu gani? Maneno ya ovyo sana alimtolea mdogo dada yake Fidan. Ila bwana, mwisho wa siku bibi Aziza akamwambia mdogo wangu, hongereni sana. Yusufu naye akapewa hongera zake.